Jiunganishe na Dakika za Uzima. Unatazama Dakika za Uzima.
Nyimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Oh, tuonane, tuonane, tuonane,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Oh, tuonane, tuonane, tuonane,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Oh, tuonane, tuonane, haleluya.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Unatazama EAGT Mashujaa Media.
Sauti zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele.
Tuonane,
Tuonane
tuonane, tuonane,
milele, tuonane bandarini kule.
Oh, tuonane, tuonane, haleluya.
Tuonane milele, tuonane bandarini
Oh, tuonane,
tuonane milele,
tuonane,
tuonane bandarini kule.
Oh, tuonane, tuonane, haleluya.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Tuonane, tuonane Baba, tuonane, tuonane Baba, tukazane tuonane juu mbinguni, kaze mwendo tuonane, oh tuonane,
Tuonane, tuonane, tuonane, tuonane, tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni, tuonane, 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 tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni.
tuonane, tukaze mwendo, wapendwa wote, tuonane, tuonane, kanisa la Bwana, watakatifu wote,
Jiunganishe na Dakika za Uzima. Unatazama Dakika za Uzima.
Hakuna kilio tena kule kwa Baba, hakuna kujutia maisha kule mbinguni. Usikate tamaa mpendwa, pambana twende, usiwaze kurudi nyuma mama yangu, twende. Usiache kubeba msalaba mpendwa, twende. Wachungaji wazee wa kanisa, kazana tuonane mbinguni yayo. Ah, tuonane,
Tuonane, tuonane, tuonane, tuonane, tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni, tuonane, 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 tukazane
tuonane, kaze mwendo, wapendwa wote, tuonane, tuonane, kanisa la Bwana, Familia yangu yote tuonane, kaze mwendo tuonane juu mbinguni, kazaneni tuonane, oh tuonane,
Tuonane, tuonane, tuonane, tuonane, tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni, tuonane,
Unatazama EAGT Mashujaa Media.
tuonane, tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni.
Tuonane, tuonane Baba, tuonane, tuonane Baba, tukazane tuonane juu mbinguni, kaze mwendo tuonane, oh tuonane,
Tuonane, oh, kaza mwendo,
tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni, tuonane, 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 tukazane tuonane juu mbinguni, tukazane tuonane juu mbinguni.
tukazane sana, tuonane, ayo, usirudi nyuma baba, usirudi nyuma wewe, tunza ulicho nacho wewe,
Jiunganishe na Dakika za Uzima. Unatazama Dakika za Uzima.
Naam, hakika tuonane kule mbinguni, tuonane kule mbinguni. Na mtazamaji, Mungu akubariki kama ambavyo waimbaji wametoka kuimba wakisema tuonane kule mbinguni. Naam, moja kwa moja ni kualike sasa katika wasaa mzuri kabisa wa Dakika za Uzima, Dakika za Uzima. Naam, twende moja kwa moja sasa kwenye neno letu la wakati huu ambao Mungu ametupa katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Dakika za Uzima, Dakika za Uzima. Na kabla hatujaenda, naomba niombe nimshukuru Mungu. Baba mwema mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa sababu ya wakati huu, asante kwa sababu ya majira haya ambayo Mungu umetupa watoto wako ili tuweze kulisikia neno lako, ili tuweze kuwa na uzima nafsini mwetu, ili tuweze kupokea uzima nafsini mwetu. Karibu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusema na kila moja moja wetu. Naam, ninasimama kinyume na kila namna ya upinzani ambao adui anauinua juu ya neno lako, ili mapenzi yako Mungu yasipate kutimia katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na ninamweka mtazamaji wangu mikononi mwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Andiko letu la msingi, tunaenda kuanza na andiko letu kutoka kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 9 na mstari wake wa 27. Waebrania sura ya 9 na mstari wake wa 27. Na anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Tuambatanishe hapo hapo Na kitabu kile cha kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wake wa 13. Naam, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wake wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ufunuo wa Yohana 14 na mstari wake wa 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ndugu mtazamaji, imempendeza Mungu katika majira haya tujifunze kwa habari ya ujumbe unaosema maisha baada ya kufa. Maisha baada ya kufa. Yako maisha baada ya kufa. Kuna maisha baada ya maisha haya. Maana watu wengi wanasema ya kwamba bora mtu afe apumzike. Kufa ni mlango wa kuyaendea maisha mengine, maisha mengine baada ya maisha haya. Na kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sasa maanake wako watu watakufa katika Bwana, na hao ndio Biblia inazungumza ya kwamba watapumzika, watapumzika. Na nini maana ya kufa katika Bwana? Maana yake mtu anakufa akiwa ametengeneza maisha yake na Mungu, akiwa bado yuko hai. Maisha baada ya kufa ni maisha ambayo yanaandaliwa ingali mtu akiwa hai. Maisha baada ya kufa hayaandaliwi wakati mtu amekufa.
Jiunganishe na Dakika za Uzima. Unatazama Dakika za Uzima.